Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Erasto Edward Nyoni almaarufu kama Mzee wa Ouagadougou ndiye mchezaji anayeshika nafasi ya tano kwenye orodha ya wachezaji waliocheza mechi nyingi zaidi, akiwa jumla ya michezo 88 tangu alipoanza kuichezea timu ya taifa Tanzania Taifa Stars mwaka 2006. Fainali za mataifa ya Afrika Afcon zinazidi kushika kasi huko nchini Misri. Ijumaa wiki hii hatua ya 16 itaanza rasmi baada ya kukamilika kwa hatua ya makundi na kumalizika. Timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars nayo inashiriki mashindano hayo, ambayo kikubwa ikiwa mara ya pili kwake kufanya hivyo, kwa kwanza ikiwa ni mwaka 1980 na ambayo imecheza mchezo wake wa mwisho dhidi ya Algeria. Pamoja na kushiriki, kuna rekodi kadhaa ambazo Tanzania imeziwekea kwenye fainali mwaka huu ambazo pengine zinaweza kuvunjika, kuimarika au kubaki kama zilivyo kwenye awamu zijazo. Mashindano hayo ambayo kuanzia sasa yatakuwa yakishirikisha jumla ya timu 24. Baadhi ya rekodi hizo ambazo Tanzania kama nchi imeziweka ni kupitia fainali za Afcon mwaka huu, mechi 88 kwa Erasto Edward Nyoni kwa jina lake la kujumuisha kwenye kikosi cha wachezaji 23 wanaoshiriki fainali za Afcon. Kiungo kiraka Erasto Nyoni wa Simba mwenye umri wa miaka 32 ameingia kwenye orodha ya nyota 10 waliocheza idadi kubwa ya michezo timu ya taifa miongoni mwa nyota 550 ambao wanashiriki mashindano hayo mwaka huu. Lakini kingine, Nyoni anashika nafasi ya tano kwenye orodha hiyo akiwa na amecheza jumla ya michezo 88 tangu alipoanza kuichezea Taifa Stars mwaka 2006. Lakini kiraka huyo kucheza idadi kubwa ya michezo ni kinara kucheza michezo mingi ni Asamoah Gyan wa Ghana ambaye kabla ya mashindano haya kwanza alikuwa ameshacheza jumla ya michezo 106 ya timu ya taifa. Gyan anafuatiwa na Geoffrey Mwalusimbi wa Uganda ambaye amecheza jumla ya michezo 103. Ahmed Amhadi wa Misri amecheza jumla ya michezo 90 ya timu ya taifa ya Misri. John Obi Mikel wa Nigeria anashika nafasi ya 4 akiwa amecheza michezo 89. Nafasi ya 5 ndio anashikilia mnyama mwenyewe anaitwa Erasto Edward Nyoni, mzee wa Ouagadougou. TPL na Afcon. Ligi Kuu Tanzania Bara TPL imekuwa ikitazamwa kwa jicho la dharau kwa wengi kama ligi dhaifu ambayo haina ubora wa hali ama hadhi ya juu miongoni mwa ligi ya mataifa mbalimbali barani Afrika. Lakini mashindano ya Afcon kwa namna moja ama nyingine yameipa heshima ya kuifanya iwe miongoni mwa ligi zilizotoa idadi kubwa ya wachezaji wanaoshiriki mashindano hayo, huku ikipiga bao idadi kubwa ya ligi za mataifa mbalimbali, hata baadhi ambazo zinatamba duniani kwa sasa. Kidunia, Ligi Kuu Tanzania Bara inashika nafasi ya 8 kwa kutoa idadi kubwa ya wachezaji wanaoshiriki fainali za Afcon, ikiwa ni jumla ya wachezaji 20 ambao kati yao 14 wanachezea timu za taifa Tanzania taifa na 6 wanacheza mataifa mengine. Ligi ya Ufaransa ni inaongoza ikiwa na wachezaji 89 inayofuatiwa na Afrika ya Kusini. Ligi ya England ambayo kila mmoja ina wachezaji 42 kwenye Afcon. Uturuki na wachezaji 29, Ureno 27, Misri 24, Ubelgiji 21, wakati Tanzania na Hispania kila mmoja ikiwa na wachezaji 20. Wachezaji 14 wanaocheza Taifa Stars ni Metacha Mnata, Aaron Kalambo, Aisa Manula, Vincent Filipo, Erasto Nyoni, Ali Mtoni Sonso, Kevin Patrick Yondan, David Montika, Faisal Salum Toto, Gadiel Michael Mbaga, Mohamed Hussein Shabalala, John Rafael Bocco, Mudathir Yahya Abbas, lakini pia Franki Damayo na wachezaji wengine 6 wanaocheza mataifa yao ni Emmanuel Ano Liokwi, Nico Wadada, Joko Murshid Uganda, Tafwad Kutinyu kutokea ambake ni Thabani Kamusoko mwingine kutokea Zimbabwe, na pamoja na Jonathan na Himana kutokea Burundi. Kwa Afrika, TPL inashika nafasi ya tatu kwa kutoa idadi kubwa ya wachezaji kwenye Afcon nyuma ya ligi ya Afrika ya Kusini na ile ya Misri. Wachezaji 14 wa nyumbani. Kama ilivyo kipengele cha ligi inatoa idadi kubwa ya wachezaji, Tanzania inashika nafasi ya tatu pia kwa kuwa ambako kikosi chake kina idadi kubwa ya wachezaji wanaocheza ligi nyumbani ikiwa ni 14 ambao majina yao yameorodheshwa kwenye makala hii. Afrika ya Kusini inashika nafasi ya kwanza kwani kikosi chake kina wachezaji 17 wanaocheza ligi yao ya nyumbani ikifuatiwa na Misri ambayo yenyewe ina wachezaji 15.
Angola ina wachezaji 12, Tunisia ina wachezaji 9, Namibia 9, Kenya na wenyewe pia 9, Mauritania wachezaji 6, DR Congo 5, Uganda 4, Madagascar 2, Ivory Coast 2, Mali 2, Benin 2, Morocco ina wachezaji wa kwake wawili, lakini pia Guinea Bissau ina wachezaji na mchezaji mmoja, Ghana na mmoja, Nigeria mmoja na Algeria mmoja. Simba, Azam, Yanga ambako zenyewe zimeng'ara, klabu tatu Tanzania ambazo Simba, Yanga na Azam ni miongoni mwa timu zilizoweka rekodi ya kutoa idadi kubwa ya wachezaji wanaoshiriki finali za Afcon mwaka huu huko Misri. Kwa ukanda wa Afrika Mashariki na Kati, hizo ndizo timu ambazo zimetoa wachezaji wengi zaidi kuliko nyingine. Ukilinganisha timu nyingine kutoka mataifa ya mbalimbali ya Afrika, Simba inashika nafasi ya 5, Azam nafasi ya 6, wakati Yanga inashika nafasi ya 12. Simba ina wachezaji 6, Azam wa 5, wakati Yanga yenyewe ina wachezaji 4. Katika kwa Afrika, kinara namba 1 ni De Agosto ya Angola ambayo ina wachezaji 8. Lakini pia Kaizer Chiefs wachezaji 7, Zamalek wachezaji 6, Esperance wachezaji 6, Simba wachezaji 6, Mamelodi Sundowns wachezaji 6, TPD Mazembe Englebert wachezaji 6, Midevest West wachezaji 5, Al Ahly wachezaji 5, Azam wachezaji 5, Pyramids wachezaji 5, Yanga wachezaji 4. Finali hizo zinatarajiwa kumalizika Julai 19. Mimi ni Kevin Novat ndio kusogezea makala hii kupitia hapa Dream Online TV iliyoandaliwa vyema na mwenzangu John Martini, ikihaririwa naye Rehema Kavishe. Wakati mwingine tena, panapo majaliwa na uhai wa taarifa zetu mbalimbali zinaweza kuchukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Hakikisha una subscribe, baada ya hapo bonyeza alama kengele ili kupokea taarifa zote mbalimbali zinazochukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania.